Azam FC. Safi sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kabisa afya njema na kuweza kujumuika hapa kwenye tawi la Think Wise. Sisi kama viongozi wa mashabiki Tanzania nzima tunafurahi sana kuona hili ambalo linalokwenda kutokea, ni namna gani Azam FC inakwenda kujipambanua kwa ukubwa wake ambao unastahili kuwepo. Kama ilivyokuwa mwaka huu ni mwaka wetu sisi mashabiki kuonyesha ni namna gani tunakwenda kuipambania klabu yetu. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mwendelezo tu, na hapa Buza tumeanza. Tuna mikakati madhubuti kuelekea msimu huu kuunga sapoti nani viongozi wetu na technical bench zima ambao wamelifanya. Usajili mkubwa tumeuona kwenye klabu yetu. Tumeona kocha mkubwa Ibenge amefika kwenye klabu yetu. Hakuna sefahamu ubora wa Ibenge. Kwa ni jukumu letu sisi mashabiki kuungana kwa pamoja kuweza kuisapoti klabu yetu tuweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora zaidi. Niwashukuru watu wa Buza kwa hiki mlichokifanya, ni jambo kubwa sana ambalo linapaswa kuigwa. Mmejitoa kwa dhati kuonyesha ni namna gani mnaipenda Azam FC, na sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Tunasema karibuni sana kwenye familia ya Azam FC. Hapa ni mwanzo na tunazidi kuendelea. Tuna matawi mengi sana ambayo yanakwenda kuzinduliwa msimu huu. Ni kuona namna gani klabu yetu inazidi kujipambanua na kuweza kuonyesha nguvu zaidi. Mimi leo siwezi kuwa mzungumzaji sana kwa sababu mgeni wetu rasmi ni fans coordinator wa mashabiki na yupo leo kafika hapa, ana mengi na itabidi atuzungumzie mengi sana kuhusu sisi mashabiki, na ataongea yale ambayo anahitaji kuzungumza kwa mashabiki. Mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza, nimkaribishe makamu mwenyekiti wa mashabiki Tanzania nzima ndugu Adam Kimweko kwa ajili ya kumkaribisha mwenyekiti, alafu mwenyekiti atukaribishie mgeni wetu rasmi, tuende tukazindue tawi letu hili kubwa la Think Wise ambalo ndio jukumu kubwa watu wanalisubiria kwa hamu. Pia tuna idara yetu ya masoko, ni washukuru sana kwa kutusapoti kwa dhati sana. Bila kumsahau ndugu Abubakari Popati kwa ushirikiano ambao unatupatia, ndugu Sabiti Zakaria kwa ushirikiano ambao unatupatia, bila kuwasahau Azam Media. Hii ni familia na mnatubeba sana popote tutapokuwa na jambo letu, basi hamwezi kutuangusha. Nitoe shukrani za dhati hizo kwa management nzima sana ya Bakhresa Group kwa hili ambalo mmetufanyia sisi. Asanteni sana. Karibu makamu mwenyekiti.
Azam FC. Sijasikia Azam FC. Asante sana mgeni rasmi. Mimi naitwa Adam Kimweko, nimekuwa mwenyekiti wa mashabiki Azam FC. Kwa leo sina la kuongea sana, ila tu mgeni rasmi nikuhakikishie kwamba hii kazi waliyofanya Buza bado zinaendelea. Nimedokezewa hapa kwamba kuna miaka 10 ya tawi la Mirembe, nao pia wanakuja kivyao. Kwa hiyo mgeni rasmi, na wewe ndio coordinator wetu, ujiandae kwa hilo. Nao wanakuja miaka 10 ya Mirembe tawi lao mwezi huu. Kwa hiyo sina mengi sana, lakini tutaendelea kushawishi matawi mengine ili kuyazindua, twende kibengebenge jamani, sawa eh? Tukienda kwa Ibenge tunakwenda na dudu. Tunapenda na dudu sasa hivi. Nisiseme mengi sana, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa UMAFU naye aendelee.
Asante sana. Asante sana ndugu Adam Ara Kimweko, makamu mwenyekiti wa mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima. Mimi leo sina mengi sana sababu muda umetutupa mkono kusema kweli. Jinsi ninavyoona kama bado watu wamelala hivyo wamesinzia. Shangwe dogo. Sasa mimi nataka shangwe hapa. Shangwe la Buza TANESCO. Nilione kweli mpo. Sasa nitaanza na mfumo wangu wa kutaja viongozi wetu na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Nyinyi mtanijibu kwa shangwe. Nataka shangwe la Abubakari Mwakwisa nilisikie hapa. Shangwe la Abubakari Mwakwisa. Bado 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 bado. Shangwe la Ibenge.